Mambo uko vizuri?
Mambo mazuri alhamdulillah. Kama kawaida nipo CPA MZARAMO wa Simba.
CPA. Kumbe siku hizi CPA.
CPA ala bado mawani tu. CPA MZARAMO wa Simba nipo, lakini ukubwa zaidi ni ambassador wa Jamu Kaya brand.
Eh bwana, maokoto.
Bidhaa bora kabisa, bidhaa bora kabisa. Kinywa maji ya Jamu unakuwa strong, mwili unakuwa sawa, lakini ukitumia juisi na nini basi mambo mazuri.
Unakuwa strong. Mambo mazuri.
Leteni habari.
Sawa, bwana MZARAMO, tuanzie kwenye timu ya Simba Queen. Mnaendelea kudominate ligi ya wanawake. Nini iko siri nyuma ya haya mafanikio makubwa ambayo unayapata?
Ni kujituma kwa wachezaji. Wachezaji wanajua wanachokifanya, ndio maana sisi tumetokea kuwasupport kwa nguvu zote, kwa sababu tunajua wanachokifanya wachezaji. Wachezaji wanapambana kwa hali na mali, wachezaji wana upendo na Simba yao. Kama unavyoona kwa mchezaji mmoja mmoja ukiangalia, ndio maana unaona tunachukua ubingwa bila kufungwa. Tushatangaza tayari lakini hatujafungwa. Na mtu akiingia vibaya anakoga za kutosha. Kwa hiyo tulikuwa kote, kila anayokuja tunampa dozi ya saizi yao.
Nisaidie basi mara moja kushika hii.
Kama unaona wapinzani wetu ni, ukisema wapinzani ambayo waloweza kutusumbua ni JKT, lakini ukija na dabi ile utasema hawa Yanga, lakini wote tuliwapiga taraka tatu taraka tatu, yani kwamba hatukutaki tena, hatukutaki tena, tumemaliza shughuli.
Nitoe kamera humu.
Kwa hiyo ni jambo zuri, wachezaji wanajituma vya kutosha, kila mchezaji unaangalia ni mzuri.
Shughuli imeisha.
Kwa hiyo furaha kwa hii timu. Kwa hiyo ndio maana ukaona tumefunga safari sisi kuelekea Mwanza, tukasema kwa hii zawadi wanayotupa Simba Queen, kwa sababu ili kombe wasikae wakabeza. Kila mtu ana timu yake na kila mtu anataka kupata matokeo kwenye haya mashindano, lakini wote wamekosa, sie ndo tumechukua. Kwa hiyo sasa tunaenda kimataifa, tuone tutaenda kufanya nini kwenye kimataifa. Tunaiamini timu yetu iko bora.
Kimataifa mwisho labda mnakumbuka nini sawa sawa? Mwaka huu pia tunategemea kwa mashindano makubwa zaidi kwa Simba Queens.
Kwenye ile tulifika nusu finali, tukacheza mshindi wa tatu tukakosa. Kwa hiyo sasa hivi tunategemea vijana wetu watufikishe finali. Kwa hiyo tunategemea kwa sababu unaona na kiwango kidogo kimezidi. Kipindi kile tuliokuwa tumeingia ulikuwa unaona hata kwenye kwenda tulikuwa na upinzani kidogo. Lakini sasa hivi tumeingia kwa kishindo. Tumetangaza ubingwa tukiwa na mechi mbili mkononi. Hata hiyo ya tatu ilikuwa hata tukidraw bado mabingwa. Kwa hiyo tumeingia kwa kishindo kuchukua ubingwa, lakini kubwa zaidi tunaamini kwamba kila mchezaji anajituma. Kwa hiyo tunapokwenda huko basi ni maigizo ya wachezaji wapya na wachezaji wenye kasi. Tutaenda kufanya makubwa.